Wakati Cardi B pamoja na Megan Thee Stallion wakiongoza kwenye nominations za tuzo za BET Hip Hop Awards za mwaka 2021 ambazo zimetoka siku ya jana, hii kwa Nicki Minaj ni story nyingine kabisa. Mwanadada huyu amechukizwa na kitendo cha kutokuwa nominated kupitia kazi zake isipokuwa kwenye kazi ya Bia aliyoshirikishwa A Whole Lotta Money Remix ambayo imekuwa kwenye nomination kupitia categories mbili on BET Hip Hop Awards kwenye kipengele cha Song of the Year pamoja na Best Collaboration. Na Nicki Minaj kupitia Twitter amerusha dongo kwenda kwa waandaaji wa tuzo hizi za BET na aliandika hivi: "If you mention hip hop in 2021, don't mention Seeing Green, that tells me everything I need to know," akimaanisha kwamba amemind sana kazi yake ya Seeing Green ambayo inapatikana kwenye mixtape yake aliyoachia mwezi Mei. Mixtape inaitwa Beam Me Up Scott na hii ni single ambayo aliyoshirikisha members wa Young Money, yani Drake pamoja na Lil Wayne, na ilikuwa na mapokezi makubwa sana until now on YouTube ina views milioni 18. Na Nicki Minaj alitarajia kupitia tuzo hizi za BET Hip Hop Awards kwa mwaka 2021 basi kazi hii ingeingia kwenye nomination yoyote, lakini imekuwa ni tofauti na ndio maana imempelekea kurusha kijembe kwa waandaaji wa tuzo hizi. Na hii si mara kwanza kipindi ambacho rapper Cardi B anachukua tuzo ya Best Rap Album kupitia album yake ya Invasion of Privacy. BET kipindi hicho walikuwa wakifanya Experience na Nicki Minaj alikuwa ni mmoja kati ya washiriki, but baada ya kumpa mashavu Cardi B kupitia ushindi wa tuzo za Grammy, Nicki Minaj alichukizwa na hilo ikapelekea mpaka kujitoa kwenye sherehe za tuzo hizo. Kama unavyojua ni muda sasa Nicki Minaj hajawa serious sana upande wa kazi zake binafsi kwa kuachia hits back to back, kujihusisha na muziki moja kwa moja. Tunafahamu amekuwa akiweka nguvu kubwa sana kwenye masuala yake ya kifamilia, but now alitangaza hivi majuzi kwamba atarudi kwenye game and tunasubiri kuona, but tujue tu ni muda mrefu sana kwenye tuzo mbalimbali ambazo zimetoka hivi karibuni. Nicki Minaj ameshindwa kuingia kwenye nomination kadhaa ikiwemo hizi za BET Hip Hop Awards ambazo kupitia kazi aliyoshirikishwa na Bia A Whole Lotta Money Remix ndio amekuwa nominated kwenye nomination mbili, Song of the Year pamoja na Best Collaboration. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.